Mam Joy, wewe unakubali history ya wanaume kuoa more than three wives? Unaweza agree ama more than one wife?
Mimi niolewe nikiwa first, niletewe wengine huku nyuma, atashika rodi.
Wewe huwezi kubali kuongezewa.
Siwezi kubali kuongezewa. Sababu ni hii. Atakuwa akienda huko akipepetwa akipepetwa akikuja na neno negote.
So akikupenda na akuambie mimi nakupenda lakini nimependa mwingine, hiyo hutaki.
Hiyo
Hata akikuwa ana provide kila kitu, akiwa analipa school fees, anakuangalia vizuri, anakupeleka salon.
Hiyo ataleta yote na pale je, pale pa usiku pagiza. Hapana, hiyo hapana.
Hutaki kushare.
Sitaki.
So lakini huyu akwambia yenyewe King Solomon alikuwa na 1000 man, watatu nita manage na naweza waangalia vizuri kila kitu na nini na nini.
Kuna vitu zingine haezi manage.
Ai, manage.
I need protection, I need companionship.
Kama Ni strategy.
Kuna time natoka job, I need him.
Mradi umejipanga.
Ananiambia kwa huyo mwingine. What do you mean? Ni tricky bwana.
Uchungu gani mama?
Pana uchungu shauri ni hii. Yeye ametoka kujienjoy huko. Na we uko unamuongojea yeye, wewe ni msafi. Na yeye anatoa ukasia wake na utakata kwako pu. Hiyo haiwezekani.
Hii ukasia unaongea ni ametoka kutoa toa toa kwa bibi wa pili.
Toa toa hiyo kitu kama hiyo.
So,
Angalia kulingana.
Moja.
Ngoja ngoja nisikie Kimwana.
Mi vyenye nasema, Unajua mwanaume ni kichwa ya familia.
Sema. Mwanaume.
Na hiyo kila mtu anakubali hapa, si ndio? So hiyo kichwa ikiamua, na yeye mwanamke ni shingo, si ndio?
Shingo.
Hiyo kichwa ikiamua, hii support ya shingo haijaweza, acha niongezee shingo zingine kadhaa.
Ai, wewe ni nyoka ya vichwa saba.
Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna.
Ubaya iko wapi?
Kuna ubaya.
Kichwa inakuwa na shingo moja.
Kuna ubaya sana.
Hata sahi.
Ni wapi pameandikwa uongezee zingine sana?
Ni shingo gani hiyo?
Ongezee zingine saba.
Utaongezea wapi na already uko na moja yenye imeshikilia kichwa?
Hata Mungu akiumba,
Siziongezee hiyo support.
Order, order,
Mungu akiumba hakuumba mbavu mbili. Aliumba Adam, aliumbwa peke yake na Eve akiwa peke yake. So
Kwa hivyo kama Mungu angeumba Eve kadhaa. Kama
hiyo pengine tunge consider. Alafu pia sisi wanawake tunajipenda. Hakuna vile nitakubali ati ametoka hapa hata anionyeshe ako na upendo, anionyeshe ako na mali, sijui nini ati okay weka hapo nini unakosa. Hapana, kuna kitu nakosa. Najipenda. Sitaki ati tukue tuna share. Kama ni maneno na kushare sasa hiyo itakuwa ni ngori.
Wewe unadhani unaweza jigawanya? Wanaume mnadhani nyinyi anasema wanasema sana historia ya kushare.
Hapa ni
Ni kujipanga.
Nyinyi mnadhani mnaweza jigawanya na mtoshe?
Hapa ni strategy.
Ni kujipanga.
Strategy.
Una strategize.
Hakuna na kujipanga.
Ngoja, ngoja, acha tusikie juu ya strategy.
Una strategize.
Strategy.
Unajua huyu nilimshughulikia jana, unaona? Huyu mwingine ananidaisha leo. Huyu mwingine na yeye hii
Timetable.
Hakuna.
Yeah, timetable.
Hakuna.
Kwani wewe ni thenge?
Ati kwani yani?
Wewe ni thenge? Ati anashughulikia huyu anarudi kesho leo huyu wewe ni thenge?
Wewe unasema story ya strategy. Strategy ni gani hapa?
Strategy ni venye
Wachoree waelewe. Paint a picture for the ladies. What his strategy yenye unasema inaweza kuwa.
Yeah, hii strategy ina come from financially, physically and healthily.
Financially, Healthily. Ati
Vyenye, yani health yako unajua kuna vyenye wewe mwanaume unajua mi according to my health siwezani na yani siwezi pitia wanaume wanawake wawili in 2 days, unaona? So health yangu hairuhusu. But if kama health yangu inaruhusu, like naweza pitia huyu leo, huyo mwingine kesho.
Wewe.
Nini baya hapo?
Kama health hairuhusu basi mbona unachukua bibi wengi?
Ngoja, ngoja. Nikuulize Walter, are you healthier? Are you healthier enough to manage more than one? Na unakubali ni strategy, unakubaliana na Kimwana?
Yeah. Yeah, of course, ni kujipanga. Kuavoid vitu kama cheating in marriage, vitu kama hizo.
Hakuna mambo na kukubali. Cheating is a choice.
Ukubali. Yeah.
Cheating is a choice.
What do you mean?
Kucheat ni choice. Unajua kuna wanaume hata umfanyie nini ata cheat tu. Hata umwoshe miguu.
Na kama hata kama basi au si basi waambiwe badala ya kucheat sana.
Hata akioa watatu bado ataenda nje.
Oa bibi mwingine.
Hiyo haiwezekani.
Acha.
Tulieni, wacha tusikie Eriko.
The good thing about men, we are very accommodative.
Accommodating.
Yeah.
Kama hoteli.
Accommodative. Like women, ukiangalia ratio ya women to men, Kenya sahi ni ngapi? Moja.
Ni very high by the way. Mademu wengi.
Tuseme tu ni 2 to 1, si ndio?
Kila mtu
Women wako kulingana na yenye ilifanywa juzi, we can tell.
Hapana, kulingana na census sahi hapana.
Just do a rough estimate. Na to men, What we do, hao watu badala wakae nyumbani.
Bado napinga.
Kwa nini niache mtu anateseka pale nyumbani Bila
Bila bwana?
Na uko na uwezo.
bwana. Na niko na uwezo.
Yeah.
Sasa ukisema hivyo, si basi ushikilie wote wenye hawajaolewa.
Na uko na uwezo.
We, tulia.
Hapana.
Hakuna kitu kama hiyo.
We. So we unasema polygamy is a solution.
It's a solution, yeah.
Ngoja, for all these women.
Wenye wanasuffer, well, typically wanasuffer without husbands.
Yeah.
You think this is a
Ai.
Yeah, it's a solution
do you think this is a solution for
Kwani yeye ni Red Cross?
because
It's not only a solution.
Mimi ningetaka
Sema.
You're supposed to be flexible as human beings.
Ah, flexible. Si hata nyinyi mkuwe flexible pia, si tupate mabwana wengi.
Tukue wa flexible. Sasa
Na sasa
Ah, oh, ngoja, ngoja,
mabwana wengi watoke wapi?
Hiyo.
ngoja.
Mkuwe flexible.
Mabwana
Times have changed.
hakuna mabwana wengi.
Na kwani sasa si ndio?
Hey, wewe, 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 wewe.
Mm.
Let's have a healthy discussion.
Aha.
Yes.
Tafadhali.